I have a little bit love story.
Wow, mke wangu umependeza. Ah, jamani.
My diary.
Ninaamini kwamba Fahima hajawahi kuwa na idea mbaya, so we gonna kill it.
Kwa naamini atazidi kuonekana mzuri, atazidi kuonekana bomba.
Umependeza mme wangu jamani.
Happy Valentine mke wangu, my wife.
Thank you. Asante kwa zawadi.
Another day in my diary. Hello wapenzi, na leo ni siku nyingine ndani ya diary ya Fahyvanny and I have a little bit love story kuhusiana na wapendanao ambao kiukweli navutiwa nao na ninawadedicatea Valentine yangu wao. Okay, story inaanza ni hivi. Miaka miwili iliyopita nilikuwa na msichana wangu wa kazi, niliishi naye like almost one year. After that akanifuata akaniambia, dada, I'm sorry, nataka kuacha kazi kwa sababu nimempata mchumba wangu ambaye niko tayari sasa hivi kuanza naye maisha. And I was like, okay, kama ni hivyo hakuna shida. Kwa hiyo huyo mchumba wako ni nani? Akaniambia samahani, yuko hapo nje car wash. Sorry, nyumbani kwangu nje kidogo kuna watu wa car wash. Nikamwambia sasa car wash kweli? Akaniambia ya, lakini ana chumba na mimi nampenda, niko tayari kuanza naye maisha. I was like okay, sawa. Kwa hiyo kabisa unaacha kazi? Ndio dada. Je, vipi ukiwa unaenda na kurudi? Akanambia no, nataka ku experience nyumba yangu nikiwa na mpenzi wangu. I was like naomba nimuone. She told me okay dada, akaniletea, nikamwona ni kijana mdogo tu, nikamwambia utamuweza huyu binti kumtunza? Akasema dada nitamuweza. Basi kwa kuwa alisema atamuweza, na mimi nikaona nisimzibie riski, japokuwa ni msichana ambaye alikuwa anajitahidi kufanya kazi vizuri na kwa ufanisi. And then they go, nikampatia kiasi kidogo cha pesa cha kwenda kuanzia maisha. Basi nikahisi labda maisha yatamshinda, lakini huwezi amini maisha hayakuwashinda hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona mwaka jana ulipita, no, mwaka juzi ulipita, mwaka jana ulipita, mwaka huu nikawaona tena walikuja kunisalimia, dada tunakuja kusalimia. Nikaambia okay nice, bado hawajabarikiwa kupata mtoto. Nikaambia nice, vipi maisha, maisha vizuri na nini na nini. So nikawaambia naomba mwaka huu Valentine yangu ni wadedicate nyie, kwa sababu mlionyesha ujasiri wenye uthubutu mkubwa sana, ambapo mtu mwingine au msichana mwingine hawezi kufanya, kumwamini mpenzi wake hana kitu na akaishi naye. So nikasema it's okay, Valentine yangu ya mwaka huu na wadedicate wao. Nikaongea na yule msichana wangu nikamwambia naomba nikufanyie surprise ya kitu fulani, japokuwa wao hawajui kwa undani naenda kufanya kitu gani. Na mme wake alivyoongea naye akasema haina shida, ili mradi ni dada ndo ambaye anafanya hicho kitu, it's okay, mimi nimeridhia. So leo hii ninavyowaambia niko nao na niko na mtoto wa kike hapa anafanya makeup. Ushanielewa, nataka nifanye makeup, nimeshamchagulia nguo, nimeshamchagulia viatu, tuko kwenye process ya makeup na nywele. Akitoka hapa aende akakutane na mme wake, japokuwa mmewe hajui kwamba mke wake anavaa kitu gani au atatokaje. So wote wako masaluni, watakutana baadaye jioni. Bila shaka bwana, idea yangu ilivyokuja hivyo nzuri kwamba I want to make them happy just for one day, kwa sababu kidogo nilichonacho niliona kama nikiwafanyia, nikiwafurahisha wao kwenye mapenzi yao, kidogo nahisi kwangu mimi nitaridhika, kwa sababu nimewadedicate kwenye Valentine yangu. Yaani siku ya Valentine yangu nimesema niwadedicate wao. So yeah, nikampigia rafiki yangu anaitwa Maggie Paul, yeye ni makeup artist yuko Sinza. Nikampigia nikamwambia nina hii na hii na hii, akaniambia okay Fahyma, it's not a big deal, we walete hapa. Ukiwaleta mkaka atanyolewa vizuri, atapendeza, mdada naye atafanyiwa makeup, japokuwa ni ana saluni ya kiume na ya kike. So mimi nipo na mdada hapa kwenye saluni ya kike, saluni ya kiume iko mbali kidogo, na ndio maana tumesema baadaye hawa watu wakikutana watashangaana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaona mwenzie anafanya nini. So yeah, Maggie alipokea simu yangu vizuri na ningependa mumsikilize Maggie, she's my friend. Yeah.
Hello guys, majina yangu ni Mage Paul Makeup. Tunafanya makeup kwa mabibi harusi na makeup kwa ajili ya event na vitu vingine tofauti tofauti. Tuko hapa Sinza. Fahyma ni rafiki yangu wa muda mrefu, tumefanya naye kazi nyingi sana. Fahyma alinipigia simu akanipa idea yake na mimi siku sita nikaipokea kwa mikono yangu yote miwili. Kwa kuwa ni mtu ambaye nimefanya naye kazi nyingi kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ninaamini kwamba Fahyma hajawahi kuwa na idea mbaya, so we gonna kill it.
Tuko hapa kwa ajili ya Valentine yetu, kwa ajili ya kunyoa, kuzingatia muonekano vizuri. Tunajua kila muonekano matters. So muonekano una matter, naamini baada ya hapa takuwa fresh kabisa, takuwa fresh, atabamba. So stay with us, stay tuned. Naamini kila kitu kitaenda sawa, so baki na sisi uone kila kitu kitakavyokuwa. Naamini utaenjoy na naamini utaipenda.
Saizi uso yani kama tume boost, kama kuna kitu hivi kameongezeka.
Abipop.
You look beautiful. Black is beauty.
Ana rangi nzuri wewe.
Sana. Umempendezesha hapa jamani, bado naenda kuweka wig. Ataenda kuvaa red dress. Atapendeza sana. Natoka naye out leo.
Nenda dinyo.
Dinner. Kapendeza mashallah. Na kazi unaiweza shoga yangu. Mama wigi ulimpendezeshaga.
Mama wengi alipendeza sana.
Jamani. Kimekapo fulani hivi kilipoa. Yaani ushawahi kufanya makeup kama hivi au makeup hizi za mtaani?
Za kawaida tu.
Basi leo ndo leo.
Hello my people, tumefika dukani tayari, kwa tunakuja hapa kwa ajili ya kufanya fitting, kwa ajili ya kujaribisha nguo. So ndugu yetu atajaribisha nguo ambayo itampendeza, ambayo itamfaa, then tutajua tunafanya. So stay with us.
Na hii ndo final look ya Tina, msichana wangu, mdada wangu. Nampenda sana jamani. Today is her first time kupendeza. Yaani simaanishi kwamba siku zote alikuwa hapendezi, lakini kapendeza kwenye makeup. You look so good. Yaani mpenzi wako akikuona leo, oh, atashtuka. Okay, now tumemaliza makeup, tunaelekea kwenye nywele pamoja na gauni. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mage. Mage, just come. Hey. Jamani, huyu dada ndo alimrembaga mama Wigi, watu kila mtu mama Wigi mpendeza mpendeza. This is her. Jina lake ni Margaret, ni makeup artist.
Mage Paul.
Yeah, Mage Paul ni makeup artist, anapatikana Sinza.
Mage Paul. Karibuni sana guys.
Yeah, anapamba mabi harusi, everything anafanya. Yani kama una party, kitchen party, birthday party, makeup zake ni affordable.
Yeah.
Makeup zake ni very very affordable. So karibuni, let's support her jamani.
Karibuni.
Okay, bye bye. We are going to the dress and hair. Na sasa hivi tumefika Fahyma Lifestyle kwa ajili ya kumdesign dada Tina. As we know, Fahyma Lifestyle ndo mwisho wa matatizo kwenye swala zima la mavazi. Jamani, dukani kwangu kuna kila aina ya nguo. Jamani, sio za vibonge, sio za wadada wembamba, na hii Valentine nakuja karibu dukani kwetu uweze kujipatia vitu vizuri. Dada Tina hapa tuko tunamwangalia dress kali pamoja na viatu. Makeup tayari tushamaliza. Bila kusahau nywele tunazo za kutosha, so atajichagulia hapa nywele ambayo itaendana na, obviously mimi ndo nitamchagulia. Nikisema ajichagulie yeye bado hajui mambo ya fashion. So dada Tina, Simama uje huku angalie kipi ambacho kinakufaa. Da Sophie, sorry. Naomba niangalizie gauni nyekundu kwa ajili ya Tina hapa. Kuna dress fulani hivi fupi. Iwe isiwe ndefu sana, ikiwe kifupi. Kwa sababu leo ni siku yake special. Hebu hii kama inang'aa hii. Sorry. Yeah. Hii kama hebu. Hii hapana ndefu sana. Hebu hiyo. Hii ndio nilikuwa naizungumzia. This one is good. Nani anapiga? Hebu kwanza niangalie simu kwanza. Hello Kiamira.
Basi tufanye Jumamosi.
Haya sawa, tufungie hivi vitu tuondoke navyo. Tumepata look nzuri shoga yangu. Kaa kwanza hapo. Watu bebe na kitana chetu kwa ajili ya nanili. Naomba nifungie na hiki kitana. Yes, tumeshafanikiwa kupata viatu, dress pamoja na nywele. So now we are going, tunaenda huko tupate the final look.
Wow, mke wangu umependeza. Ah, jamani. Ah. Gani?
Oh my God. Umependeza mume wangu jamani.
Mke wangu na zawadi yako mke wangu. Happy Valentine mke wangu, my wife.
Thank you. Asante kwa zawadi.
Nakupenda jamani mke wangu.
Nakupenda pia.
Okay.
Asante kwa zawadi.
Asante pia. Kushukuru.
Nilikumisi.
Na mimi niko pia jamani.
I love you.
Mungu akuumba.
Asante kwa siku nzuri kama hii.
Karibu.
Cheers. Nimependa surprise yako ambayo umenifanyia. Kwa kweli nimeenjoy sana.
Na mimi nashukuru sana kwa na wewe.
Asante.
Karibu chakula.
Asante.
Tuendelee kula.
Kiukweli nimejawa na furaha sana kuwaona wawili hawa wako kwenye dimbwi la mapenzi. They are so romantic jamani, na mimi nitakuwa mojawapo ya mchango katika maisha yao, na ninaahidi, sio ninaahidi, tayari ni baada ya hapa ninawakabidhi shilingi milioni 3 kwa kujiendesha kwenye maisha yao kawaida, kwa sababu mwanaume ana nia njema au nia ya dhati na mwanamke wake. So I'm very happy for them. Happy Valentine to everyone. Bye.